Niliwaahidi kwamba nitaongea na kamanda wa polisi mkoa wa Morogoro kutaka kujua swala lile la wale rambaramba ambao wamekuwa wakipita kwenye baadhi ya maeneo na kujifanya kama wanataka kutoa vitu. Nimezungumza naye kamanda akasema kwamba hao watu walikuwepo kweli, lakini wamesha waondoa, ila kama bado wapo wananchi watoe taarifa. Kwa hiyo inawezekana hawa watu wapo, lakini yeye kamanda hajui, kwa sababu hili tukio la huyu bibi kufanyiwa hivyo vitendo vya udhalilishaji vya kwenda kutaka kutolewa vitu na kuibiwa lilitokea tarehe 2 mwezi huu wa 8. Kwa hiyo inawezekana kabisa kwamba operesheni hiyo ilipita, lakini wale watu wamerudi tena. Sasa msikilize kamanda wa polisi hapa wa mkoa wa Morogoro, Bwana Fortunatus Muslim.
Mbona hilo tulishalifanyia operation, tulishawaondoa. Tulishafanya operation kali sana kwa hao ramba. Hao si wanaopiga ramli chonganishi, hao tulishawaramba hawa, hawapo tena. Walikuwa maeneo ya Merera, walikuwa maeneo huku Mvomero huku, lakini tulipata taarifa tukaenda kuwakamata, hawapo wale sasa hivi. Ni muda mrefu, ni muda mrefu. Hakuna. Wananchi watupe taarifa tu, wanatupa taarifa alafu sisi tunakwenda kuwakamata. Ndio msimamo wetu, ni ufuatiliaji tu. Tumetoa elimu kwa wananchi, tumewashirikisha, wanatupa taarifa alafu tunakwenda kuwakamata.
Kwa hiyo ndo hivyo, inawezekana kabisa taarifa haijafika tena mara ya pili kwenye jeshi la polisi. Kwa hiyo wananchi wa huko mjitahidi, wakirudi tena mkatoe taarifa polisi, ili sheria ifuate mkondo wake, ili kuweza kuzuia hawa watu kufanya vitendo vya udhalilishaji kwa watu.
Mlikuwa mnaendelea na shughuli gani? Kwa sababu mimi ninachoamini zoezi hili lilianzia Tangeni, limeenda kwa amani na utulivu. Wamekwenda Mongwe, wameenda kwa amani na utulivu. Kule Peko walimu wetu sasa wanaishi kwa amani na utulivu. Mkuyu kazi imeenda kwa amani na utulivu. Na hata leo hapa ndio maana sijaja na mabunduki, ninaamini mnanipenda na mnaendelea kulinda amani. Na twende sawa sasa. Na ndio maana hata mkuu wa polisi nikamwambia usije na mapolisi hapa, sisi tutakulinda. Sisi tumeelewana? Kwa hiyo tumekuja kuwasikiliza maoni yenu, lakini tunachotaka ni amani. Kikubwa tunataka amani muhimu, ili watu waendelee na shughuli zao, kwa sababu bila lambalamba hapa tuombani maji, si ndio ndugu zangu?
Na hiyo ni sauti ya diwani ambaye alifika hapo kuzungumza na wananchi masuala hayo ya huyo rambaramba. Nasikia kuna mfanyabiashara mmoja huko, ni mkulima huko Morogoro, ni ostadhi hivi, amepata sifa ya uchawi kwa sababu ya hao watu. Sasa hivi watu wote kwa kijiji kizima wanajua kwamba yeye ni mchawi, tena mchawi mkubwa sana, mpaka watu wanamuogopa kwa sababu ya hao hao watu. Walimfuata huyo ostadhi wakamwambia kwamba wewe una vitu. Yule ostadhi akamwambia mimi sina vitu. Akaambia kama una vitu shika huu usinga. Yule ustadhi akashika, kwa sababu si hana chochote, yeye anajiamini kwamba hafanyi kitu chochote kibaya. Alivyoshika, kumbe huku nje alikuwa ashawaaminisha wananchi kwamba mtamuona atashika usinga kama yeye ni mchawi. Alafu akamwambia hivi, tupeleke kwenye nyumba yako ile ya chini kule ndio kuna vitu umeviweka. Kwa hiyo yule baba, kwa sababu yeye kule hana vitu na huo uchawi hana, basi alishika ule usinga na akaanza kuongoza kuwapeleka wale watu kwenye nyumba yake ya chini. Kwa hiyo vile anavyoenda watu wanamshangilia mchawi, wakati huko ashawaambia wananchi kwamba mtamuona atatupeleka alikofukia vitu vyake. Kwa hiyo yule baba anavyoenda anaongoza akiwa anajiamini kwamba hana chochote, huku wananchi wanaamini kwamba yule baba ndo amepewa ule usinga, usinga ule ndo unamuongoza kwenda kutoa vitu vyake vya kichawi. Yaani badala yake, yani huyo mtu amepata yani kashfa mbaya ya uchawi. Bahati nzuri tu ni muelewa, kwa mujibu wa wanakijiji wa pale kwamba ni muelewa na sio mtu wa kujali, kwamba ameona kwamba hivyo vitu yeye hafanyi na hana time, na ni mtu na pesa zake na ni mtu na elimu yake. Kwa hiyo yani vile vitu yeye ameviignore. Lakini kama ingekuwa ni mtu mwingine wa kawaida na mwenye maisha yake ya kawaida, kwa lile lililotokea, labda pengine saizi angekuwa ameshakufa kihoro au labda ameshapata msongo wa mawazo mpaka yani ikawa imepitiliza. Lakini kwa vile yeye hajali, ameiacha tu hiyo issue, ameamua kumwachia Mungu. Kwa hiyo jamani, kikubwa hao watu ambao Kiukweli ni matapeli, hawana ukweli wowote, wanapita tu kutapeli watu pesa. Sasa kumbe kama hivyo, wakiwa wanapita kwenye kijiji wanawaambia wananchi wachangishane shilingi 5,000 5,000 kila nyumba kwa ajili ya wao kufanya hiyo kazi. Kwa maana kwanza wanakusanya pesa za wananchi 5,000 5,000, halafu akishaingia kwenye nyumba za watu pia wanaibia watu pesa zao. Wakifika kwenye kijiji, jamani, shilingi 5,000 5,000, rambaramba anataka kutoa vitu kwenye nyumba, kwa sababu kijiji hakina maendeleo, watu hawaendelei, watu sijui wafanye nini sijui nini. Wananchi nao wanaamini wanatoa hizo pesa 5,000 5,000, eti wanaambia ndio maana watu hata mkilima mashamba sijui mazao hayauziki, sijui watu wakifanya biashara sijui vitu gani nini. Basi wanadanganywa wananchi, wanatoa hivyo 5,000 5,000, wanawapa hela za bure wakati hawana lolote hao rambaramba. Sana sana wanadhalilisha watu na kuwaibia tu watu na kuwaibia pia nyinyi wananchi, pesa zenu mnaibiwa bila nyinyi wenyewe kujua. Kwa hiyo yani toeni taarifa. Kamanda akasema nendeni mkaseme ili waanze kulishughulikia hilo jambo huko mlipo. Na sehemu nyingine yoyote mkiona watu wanajifanya eti rambaramba wanataka kutoa uchawi, toeni taarifa polisi.
Usiache kutembelea katika YouTube channel yangu ya Geah Habibu, na pia usiache kusubscribe.